A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu yangu mtizamaji, naomba nikupe nasaha fupi za leo zikufae wewe hata na mimi pia. Niseme dunia tunayoenda nayo, mahusiano, mapenzi, uchumba ni kitu ambacho hakiepukiki, ni kitu ambacho kinarun dunia. Kwa hiyo mapenzi au mahusiano ni mafiga matatu. Ili uenjoy katika ndoa yako, jambo la mwanzo au figa la mwanzo, tafuta mwenza sahihi. Pili, ingia mahusiano sahihi. Tatu, tafuta wakati sahihi. Hayo yote matatu usikose hata kimoja. Waweza ukampata mwenza sahihi, lakini wakati ukawa si sahihi ukaharibu. Au mahusiano yameingia wakati sahihi, lakini yenyewe si sahihi. Kwa hiyo mtafute mwenza sahihi, ingia ndani ya mahusiano wakati sahihi, na mahusiano yenyewe yawe ni sahihi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ukiwakaribisha katika maisha yako, wanakuja kuharibu maisha yako, wanakuja kuvuruga maisha yako. Na watu wengi wamepatwa na mitihani kama hiyo. Alikuwa ni binti kwa mfano, alikuwa akipendeza, alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mzuri, alikuwa na marafiki, alikuwa very happy every day. Kila siku alikuwa na furaha. Lakini alivyoingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi, kwenye mahusiano ambayo si sahihi, hivi sasa binti huyu hafurahi tena. Hivi sasa binti huyu hapendezi tena, hata ule wanja wake hapaki, amezidi kuchakaa, amezidi kufubaa, amezidi kufujwa, haonani tena na wenzi wake kama zamani, ameishi maisha si yake kwa sababu hakumchagua mwenza sahihi au hakuingia katika mahusiano sahihi. Kwa hiyo mapenzi ni kitu kizuri, lakini mapenzi ni very dangerous, kama unavyoona hadath, kama unavyoona ajali. Wanasema ajali si kugongwa na gari peke yake, kugongwa na tuktuku peke yake, bali pia kukosea mwenza, kukosea kuoa au kukosea kuolewa. Hii ni ajali vile vile, tena ni ajali kubwa. Ndo maana unazeeka kwa umri wako mdogo, ndo maana umeolewa ndoa sita, kwa sababu uliingia mahusiano ambayo si sahihi. Si yeye tu mwanamke, hata mwanaume. Wako baadhi ya vijana walikuwa ni handsome, akipendeza, akiwa na majamaa, akikaa vizuri na wazazi wake, lakini kwa bahati mbaya akaingia mahusiano ambayo sio sahihi. Hivi sasa hana taa kwa wazazi wake. Kama alikuwa akifanya ibada, hivi sasa si mtenda ibada. Na kuna baadhi ya watu kwa kuto kuingia mahusiano sahihi, amekata mahusiano na mzazi wake, mwanamke au mwanaume, kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano au ndoa ni furaha kwa wote. Iweje unaolewa mzazi wako hayuko radhi na wewe huwezi kufurahi katika maisha yako? Kwa hiyo pia vile vile lazima tuwe na macho ya kutizama, tutizame wenza sahihi, tuingie nyakati sahihi, lakini pia mahusiano yetu yawe sahihi. Mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke alompata, lakini pia mafanikio ya mwanamke pia yanategemea mchango mkubwa wa mwanaume. Waweza ukampata bwana ambaye ni hasidi wa maisha yako, huwezi ukasurvive. Kwa hiyo ujumbe wa leo, naomba nisitawilishe maneno, niseme ingia ndani ya ndoa na mwenza sahihi. Hivi sasa upo katika relation ya uchumba, tizama vizuri, huyu ambaye unachumbiana naye ni mtu sahihi? Unamtambua vizuri? Unamwelewa vizuri? Anafiti kuwa mtarajiwa wako wa baadaye? Usiangalie hamasa, usiwazie usiku wa mwanzo, usiwazie kwamba wewe umekaa siku nyingi hukupata riziki na wewe uondoshe nuksi nyumbani uonekane umeolewa, usifosi vitu kama hivyo. Ni aheri ukae mjane, ukae msela maisha, uwe single maisha, kuliko ukaingia katika ndoa ambayo sio sahihi.
Hii ndoa itakugharimu na utagharamika, na kero za ndoa zinapunguza umri, zinaleta stress, zinaleta ulcers, sukari nyingi, diabetes, watu wako hoi taabani na pressure. Lakini source ni hayo mahusiano. Anayenichumbia sasa, ninayemtaka sasa, yuko sahihi? Na hizi time zenyewe ni sahihi? Je, mahusiano yetu, uchumba wetu ni sahihi? Vitu hivi kila kimoja tia tiki. Sema hivi, mchumba ambaye kanichumbia au mchumba ambaye nimeenda kuposa, huyu ni mchumba sahihi. Kama ni sahihi, tia tiki. Lakini pia sema hivi, mahusiano yetu yenyewe ni sahihi au ni ya kichochoroni? Tumechezeana, tumetiana mimba, fedheha itabidi tuingie, tutafanyaje? Hili hapa weka wrong. Kama si hivyo basi, kama mahusiano yenyewe ni sahihi, tia tiki. Lakini time, huu muda ndo muda muafaka, wati dhi kulli haqqin haqqa. Yani nausia kwa uchungu, kwa sababu siku zote jambo hata ghorofa tunaweza tukanyoa ghorofa 10 mpaka 20, lakini tunategemea foundation, aqida, ule msingi una umadhubuti kiasi gani. Ndoa nyingi leo zinayumba, watu hufikishana pabaya, huishi maisha ya kupigana kwa sababu kubwa tu hawa watu hawakuishi katika mahusiano yaliokuwa sahihi. Yaretu wangeishi katika mahusiano yaliokuwa sahihi kabisa, basi hawa watu kwa hakika wasingeweza kuleta shida na kuyumbishana katika ndoa ambazo zipo. Upande wa mwanaume ili awe ni sahihi kwako, upande wa mwanaume ili umjue huyu mume ni sahihi, kitu cha mwanzo uwe unamjua undani wake, usio unamfahamu. So jua mahusiano yake kabla yako, asije akawa ni mtu wa kuchezea na wanawake tu na kuwaacha. Make mwingine kuoa kuacha ni tabia yake, na we unajua na unajipeleka. Wala tulku aidiakum ila tahaluka. Qurani imekataza kujiangamiza wenyewe, usijipeleke pahala ambapo chatu kafungua mdomo, mamba kafungua mdomo, papa kafungua mdomo, na wewe unajipeleka, hayo makosa. Pili, usijipeleke kwa mwanaume ambaye amekutamani tu lakini hajakupenda, baadaye hakupendi zaidi, atakumwaga. Tatu, kwa upande wa mwanamke, usiolewe na mwanaume wa kuunganishiwa kwamba kuna alo wako, kuna mtoto wa mjomba wako tu juu kwa juu tu. Lazima we mwenyewe uone amekupenda, asije akawa anaoa kwa sababu ni nasabu, ni koo, kalazimishwa na ndugu zake. Ujue wewe ndio utakayeishi naye, itakuwa ni mtihani mkubwa kwako. Lakini miongoni mwa hayo ni mengi ndani yake. Uchumba ni kivuli, si ndoa kamili. Chini ya kivuli kutajificha mengi. Ikiwa hivi sasa huyu mwanaume unayetakiwa kuingia naye haja kuoa lakini muongo ongo, haja kuoa lakini msaliti msaliti, usiseme nikimpata atatulia, baadaye atakuwa msaliti zaidi, ikiwa ndani ya uchumba ameshindwa kuficha yale makucha yake. Hizi ni sifa za mwanamke unapotaka kuolewa. Lakini sifa ya upande wa mwanaume, wewe mwanaume mtizame mwanamke ambaye anakufaa. Lakini upande wa mwanamke sijamaliza moja, jitahidi pia usipende kuolewa na mwanaume ambaye kula na kunywa kwa baba na mama. Unielewe vizuri, hana maisha, kula kunywa kwa baba. Akitaka hata credit voucher lazima amwombe mama yake, lazima amwombe baba yake. Hana kazi, hana mbele wala nyuma. Huyu hatoweza kukutunza, na wewe unahitaji matunzo, utamtunza wewe. Na ndio maana siku za harusi mahari inaletwa, kumbe hajatoa yeye, wewe anakuomba ukope kazini na unampa kwa siri, mpaka akwambia bwana wife, fanya mpango basi, my dear, fanya mpango nipeleke, fanya mpango nipeleke. Kwa hiyo mtu anayekufuata wewe, kwanza muulize, inshallah kheri, unafanya kazi gani? Lakini ukisikia mimi sometime Mission Town sometime, huyo huyo atakuangamiza na utatokomea ndugu yangu. Heshima ya mwanamke ni kutunzwa na mume wake. Lakini leo unakuta wanawake wengi wanalisha wanaume, ni sawa, ni maelewano, lakini walan tajida lisunnati llahi tabdila. System ya Mungu ameweka arrijalu qawwamuna, wanaume ni mabosi wa wanawake, katika alivyotufadhilisha, kisha sema bima anfaqu.
Na ile wanaume kutoa kuwapa wanawake. Sasa wewe mwanamke ndo unamtunza mwanaume, wewe uko wrong katika ndoa. Inaweza ikawa sababu hiyo tu, hata wewe ukawa unamdharau mume wako. Na mwanaume ajitahidi hata kama aendeshe tukutuku tu, haijalishi, inshallah kheri. Lakini pia tuje upande wa wanawake, atuje upande wa wanaume. Mwanaume nawe mtafute mwanamke ambaye yuko tayari kujifunza, lakini pamoja na kubadilika. Mtafute mwanamke ambaye kwanza unampenda. Vijana wa kiume nisikilizeni, usiwe mwanamke kwa sababu huyu mwanamke ni binamu yako. Muoe mwanamke ambaye umempenda. Kama ni mweupe ndo unampenda, basi hakikisha umpate. Kama ni mweusi unampenda, basi hakikisha umpate yule ambaye ni choice ya nafsi yako. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana ndugu yangu mpenzi. Lakini pia muoe mwanamke ambaye yuko tayari kuwaheshimu na kuwatii wazazi wako wawili. Lakini si hivyo tu peke yake, lakini pia jitahidi vivyo hivyo kumwoa mwanamke ambaye anajua jua kazi zake za mikono. Lakini pia jitahidi kumtafuta mwanamke ambaye hamu yake ni muda wako kwake, yuko na tension in time yako, anapenda wewe, si kwamba anapenda mali yako. Huyu atakuwa na kinaya na huyu atakufaa na huyu atakuwa mlezi wa mama yako. Wale ambao wameingia katika uchumba, inshallah wafuatilie sifa hizi, na kama zimekamilika, tutumie fursa hii kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awaunganishe salama, wadumu salama, ndoa zao iwe ni kufa na kuzikana. Make leo ni aibu, ndoa zetu miezi miwili mitatu imezidi mwaka, talaka talaka talaka. Sisi Waislamu hatuamini sana kuishi kwa talaka. Talaka huwa inakuja kama dharura, lakini leo siku mbili tatu tupo kwa kadhi. Sijui nani leo hakupeleka kesi zake kwa kadhi, endo pahala pa kupeleka, lakini ifikie hatua tofauti zetu tumalize ndani wenyewe kwa wenyewe. Tuko wawili, tulipendana wawili, leo kinashindikana kipi na kati tulitakana wenyewe wawili? Unakuta wengi wanaoshindwana hawakutakana wawili, ni ndoa za kuunganishiwa unganishiwa. Mtoto wa alo yako anatoka Saudi Arabia, ana kazi, sijui ni pilot, sijui ni nani wa nani, kwa hiyo anakuja hivi sasa. Kwa hiyo kama anakuja utaolewa naye, utaishi vizuri, uende Omani, mwisho anakuoa, hajakupenda wewe mwenyewe hujamuelewa, mara ile kazi imeshaisha, amefukuzwa kazi. Sasa kwa sababu mliingia katika mahusiano sio sahihi, hamwezi mkaelewana, lazima shida hiyo. Msisahau bado kutambua kwamba tupo katika nchi ya Kenya, Mombasa, na hizi ni dondoo, nimeona ni dondoo, ni dondoe kidogo ili kukufidisha wewe na mimi, lakini pia wakati huo na kutajia mafuta mazuri ambayo yanaitwa Jawarihia. Jawarihia ni kiungo au ni viungo. Basi haya mafuta yamechanganywa na vitu vingi, na huku tumeona pia kuna kesi za watu kufura miguu, kuna kesi za watu magoti haya wenyewe wanaita maguu. Tunasema ili guu langu, basi hii ni dawa ya guu lako au ni dawa ya maguu yako dhidi ya ganzi au dhidi ya kuwaka moto miguu, lakini pamoja vivyo hivyo na kuuma sehemu za joint. Lakini pia watu wengi kwa kukosa usingizi wanakuwa na maumivu katika mshipa wa nyuma au kwa sababu ya pressure. Pia hii dawa itasaidia sehemu yote yenye matatizo hayo. Lakini ni dawa nzuri hata mtu mwenye zukamu, mwenye mafua ambayo ni mfululizo hayakati, hii pia inamsaidia. Pia mtu mwenye tatizo ya chest anaweza akachukua akapaka. Lakini si hivyo tu, hata kichwa kuuma sana. Pia kuna matatizo ya kuuma sana kichwa upande mmoja we, basi pia mtu akichukua hii inamfaa inshallah. Nafikiri wewe mwenyewe utaniombea dua ukiipata hii dawa inshallah. Kontakti zetu ziko hapa na sisi hata hatuko mbali, bado tupo Kenya inshallah kheri, na tupo katika mtaa unaitwa Majengo, na Majengo hapa wanaita opposite na Maalim Kefi, just like that. Ukifika sehemu hiyo inshallah unaweza ukapiga simu hizi, lakini hizi siku za usoni inshallah pengine tukafanya ziara katika nchi ya Nairobi, pengine tukaenda Nairobi inshallah.
Kusikiliza matalaba baadhi ya makastomers wetu ambao wametuhitaji, tunaweza tukafanya hivyo, na ikiwa bilaks atfi kadhalik, kinyume cha hivyo, basi tutajuzana. Msisahau kuifuatilia chaneli yetu hii insha Allah, ili mpate kujua hatua baada ya hatua. Lakini bado nazidi kuwaalika wengine katika kliniki yetu, senta yetu kubwa Tanzania. Huduma kila kitu zipo zinaendelea vizuri, barakallahu fikum. Kwa hiyo niwatake tu wale watu ambao wanachukua product zetu kutoka Ujerumani, kutoka UK, kutoka USA, kutoka Somaliland, Somalia na kote duniani waendelee kuagizia Tanzania insha Allah kupitia namba zetu zile, kwa sababu hapa Kenya hatuwezi kupata haraka haraka direction na connection ya kuunganishana kwa ajili ya kutuma vitu kama hivyo katika makampuni mbalimbali, Swissport, DHL na kuendelea. Tunazishukuru sana kampuni hizo kwa kufanya kazi vizuri, barakallahu fikum. Lakini bado tunazidi kusisitiza insha Allah, atakayehudumiwa na kituo changu Tanzania kana kwamba amehudumiwa na mimi mwenyewe, hakuna kilichoharibika, tupo pamoja na nyinyi na ripoti yoyote napewa kila siku. Shukran. Tuombeeni Mungu turudi salama katika nchi yetu. Tuombeeni Mungu pia vile vile dua zetu tunazoziombea watu na kuiombea nchi hii Mwenyezi Mungu azikubali. Bado tuombeeni Mungu, nasi tunakuombeeni tusipatwe na mitihani yoyote, hatimaye turudi majumbani mwetu salama salimini insha Allah. Shukran, nikushukuruni sana. Sawa bin sawia, leo ni siku ya Ijumaa ya pili tunasali katika mji huu wa Kenya. Hapana, ni Ijumaa ya kwanza tunasali katika mji huu wa Kenya. Insha Allahu kheri, kila siku tutazidi kupeana taarifa za hapa na pale. Shukran, shukran wa jazakumullahu khair.